Kikosi cha klabu ya soka Yanga leo hii kitakwenda kutupa karata yake mara baada ya kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya klabu ya soka Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba, ikiwa ni siku mbili tu zimeweza kupita, leo hii ni siku ya tatu. Basi kama sheria inavyoruhusu ni mchezo unaweza kupigwa, kila timu inaweza kucheza kila baada ya masaa 72, na masaa 72 yameshakamilika kutokana na kusafiri, lakini klabu ya soka Yanga leo hii watakipiga dhidi ya klabu ya soka ya Dodoma Jiji. Kumbuka kikosi cha klabu ya soka Yanga kinahitaji kushinda mchezo huu wa siku ya leo ili kurudisha morali na ari kwa wachezaji kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michezo hii iliyoweza kusalia. Kumbuka baada ya mchezo huu kuna michezo mingi sana katika kipindi hiki cha mwezi huu wa pili, na kila baada ya mechi mbili, kila baada ya siku mbili ama tatu, basi watakuwa wana mchezo mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja klabu ya soka Yanga leo hii hakuna namna. Ikumbukwe wachezaji wao walikuwa wanawategemea kimataifa, sasa wote wako tayari kuitumikia klabu ya soka Yanga. Unaweza kusema labda huenda Djigui Diarra labda naye pia akawa amechelewa kufika, lakini wachezaji wengine tayari wameshamaliza, wameshaondolewa katika michuano yote ya kimataifa kwa kushiriki hususan katika ile AFCON ambayo inaendelea mpaka sasa kule nchini Ivory Coast. Yanga walikuwa wanaendelea kuikosa huduma ya kiungo wao mshambuliaji bwana Stephane Aziz Ki. Kumbuka yeye ndio top scorer wa ligi ya soka Tanzania bara na klabu ya soka Yanga akiwa na michezo 10 aliyoicheza na tayari kufikia mchezo wa 10 tayari kwa ameshafunga mabao 10 Stephane Aziz Ki. Lakini pia bila kumsahau golikipa namba 1 Djigui Diarra wa klabu ya soka Yanga, na anashika nafasi kama ya pili ama ya tatu katika wale wanaongoza kuwa na clean sheet mpaka hivi sasa. Kwa hiyo golikipa huyo Djigui Diarra na Stephane Aziz Ki tayari wameshaondoshwa katika michuano ya kimataifa yani AFCON na tayari kujiunga na kikosi cha klabu ya soka Yanga. Yes, ingawa Djigui Diarra amechelewa kuondoshwa katika michuano hii ya kimataifa, lakini Stephane Aziz Ki yeye mapema, kwa hiyo huenda naye akawa tayari ameshajiunga na kikosi cha klabu ya soka Yanga. Pamoja na hayo, kuna wachezaji wengine walikuwa wamekosekana kutokana na kupewa mapumziko pamoja na kuwa walipokuwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars katika mchezo ulioweza kupita. Basi moja kwa moja leo hii tegemea mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya klabu ya soka Dodoma Jiji. Kwa hiyo tuandikie kwenye comment hapo chini, nadhani kikosi cha klabu ya soka Yanga leo hii kitaendaje na matokeo yao yatakuwa vipi? Lakini unaitakiaje timu yako ya klabu ya soka Yanga ama vipi? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment kujulisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matokeo na matokeo muhimu yanayohusu mtanange huu wa siku hii ya leo. Asante.